Hayo hayawi leo yamekuwa hali gani na ujambo, karibu sana mwanamichezo, tuje kuzungumza mengi ya kimichezo. Tuko na Dosa Traore, Dosa dos Santos. Tupo hapa kaburi moja kupata ulumbi na ukwasi wa kimichezo. Ni mwandamizi kwenye masuala ya soka, tunakuja kupata uchambuzi yakinifu na Dosa Traore. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera hapo ni Mawala Bakali. Dosa, ratiba imetoka, lakini pia Simba wameshusha chuma kingine kutokea pale maeneo ya wanalambalamba Azam FC, Nathan Chilambo.
Yes.
Tuanze lipi hapa? Tuanze la usajili au tuanze na ratiba ya ligi? Dosa dos Santos, chagua mwenyewe, mimi sitaki.
Mimi nafikiri story kubwa ni usajili na ndio ambalo watu wengi wanalitaka kulisikia, wanataka kuliona.
Sawa. Nathan Chilambo ametambulishwa pale maeneo ya Unyamani. Simba Sport Club amemshusha majira saa 7 mchana. Pengine atakuja kuongeza kitu gani? Ushindani sehemu gani tena tunakuja kuona eneo la namba 2 tutapata ushindani tena Dosa? Na Chilambo anacheza maeneo mengi mengi sana, ni faida kwa Simba Sport Club. Ushindani ni wa aina gani? Hususan kwa wachezaji wa ndani pia.
Nathan Chilambo mmoja ya mchezaji mwandamizi kabisa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye almost misimu 7 misimu 8 anayo kwenye ligi. Maana yake ana uzoefu mkubwa, lakini vile vile pia ana ubora mkubwa. Nathan Chilambo ukiwa naye kwenye timu anaweza akakuofa kama fullback namba 2 ama akakuofa fullback namba 3. Na ni dhahiri kwenye eneo la namba 2 Simba wana changamoto. Tumeona msimu uliopita walikuwa na Kapombe, lakini pia akakuwepo Duchu, lakini na taarifa pia zipo kwamba Duchu huenda akaondoka ndani ya Simba. Lakini hata hivyo kwenye eneo la namba 2 kwenye la Simba Sports Club linahitaji msaada mkubwa sana, kwa sababu football ya kisasa ni football ambayo inachezwa pembeni zaidi kuliko katikati ya uwanja. Kwa hiyo ili ucheze mpira mzuri, ili ushambulie kwa kasi, ni lazima uwe na fullback namba 2, fullback namba 3 waliokuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo ukimtaja Chilambo, kwangu mimi naweza nikasema ni chaguo sahihi, ni mchezaji mzuri ambaye binafsi anaweza akaenda akawasaidia Simba Sports Club hususan kwenye michezo ya NBC, lakini pia kama wanahitaji kuwa na push zaidi kwenye eneo la fullback namba 3, namba 2, Simba wanahitajika kuongeza fullback wa pembeni hususan akiwa ni mchezaji wa kizao. Lakini usajili wa Nathan Chilambo kwangu mimi ni usajili mzuri, ni usajili wa kimkakati na ni usajili ambao binafsi unaweza ukawasaidia sana Simba msimu unaoanza.
Unaona wanaenda kufaidika sehemu gani Simba Sport Club kwa kumchukua Nathan Chilambo?
Wana uhitaji. Yes, wana uhitaji na mtu kama Nathan Chilambo kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, eneo la namba 2 Simba palikuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo taarifa zikija kama hizi kwa wanasimba wao ni furaha. Muhimu tu wanasimba wamuamini, muhimu tu wanasimba wampe nafasi, lakini pia mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba wampe ushirikiano Nathan Chilambo kwa sababu matumizi ya Azam na matumizi ya Simba yamekuwa ni matumizi mawili tofauti. Kwa hiyo ni lazima uwe na mkakati mkubwa sana. Ndio maana nikasema moja ya sajili ambazo binafsi naweza nikazielezea kwa ubora ambao Simba ameufanya ni eneo la fullback namba 2. Na kwangu mimi Nathan Chilambo ni mchezaji sahihi na amekwenda kwenye muda sahihi ambao Simba wanamhitaji.
Kumekuwa na maneno ya kwamba wachezaji wazawa ni wachezaji ambao wanachukuliwa na vilabu vikubwa, lakini ni kama wanaenda kuwachezea na kuwatupa kwenye jalala. Kwa Nathan Chilambo, unaiona bato akienda kubato na wachezaji ambao wazoefu na klabu ya Simba?
Mchezaji mzoefu kwenye eneo la namba 2 ya Simba ni Shomari Kapombe, na ni dhahiri kwamba huenda msimu ujao asikuwepo, ama akikuwepo basi haizi akatumika kwa asilimia 100. Kwa hiyo this is our time kwa Nathan Chilambo, akaze buti, aamini na akiweka nguvu kazi, mimi naona kabisa anaweza akaaminiwa na anaweza akawa msaada ndani ya Simba. Hatuwezi tukafanya comparison kati ya Shomari Kapombe na Nathan Chilambo. Shomari Kapombe ameshaonyesha ukubwa wake, ameshaonyesha ubora wake, lakini pia uzoefu wake ndani ya Simba ameshauonyesha muda mrefu sana. Lakini kuna DNA ya wachezaji wanaotoka Azam kwenda Simba Sports Club, kwa sababu hata ukimzungumzia Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye aliwahi kupita Azam FC akaja Simba na akafanya vizuri. Kwa hiyo huenda ikawa hii ni vinasaba kwa Nathan Chilambo, huenda ikawa hii ni ndoto za Nathan Chilambo kutoka Azam kwenda Simba. Na mimi naamini Nathan Chilambo anapaswa kuamini kwamba anakwenda kucheza Simba. Nathan Chilambo anapaswa kuamini kwamba Simba ni timu kubwa na Simba inahitaji matokeo muda wote ule. Kwa hiyo ni lazima apambane, ni lazima ajue kwamba mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, stafu ya Simba inahitaji nini kwa muda gani. Lakini kwenye quality aliyokuwa Nathan Chilambo, mimi sina doubt ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye amekwenda Simba kwa muda mwafaka na kwenye kipindi ambacho Simba alikuwa wanahitaji zaidi fullback wa pembeni.
Chilambo alikuwa hapati nafasi mara kwa mara pale Azam FC. Pengine iko ni kigezo pekee ambacho kinapelekea kumwacha nje au bora utamfanya pia Steve Barker muamini hata kama bila ya kuona michezo mingi ambayo ameitumikia Azam FC.
Nathan Chilambo alikuwa Azam, mbadala wake kule alikuwa ni Pascal Msindo ama yes, amenitoka kidogo, na yeye pia alikuwa yuko kwenye ubora mkubwa sana. Nafikiri ni kapteni wa Azam, yes, mtanisaidia. Alikuwa ni kapteni wa Azam Lusajo Mwaikenda ndo anacheza nafasi yake. Lusajo Mwaikenda ana ubora mkubwa, ni mchezaji mzuri, lakini vile vile pia ni mchezaji ambaye kwangu mimi naweza nikasema ni wakati ambao Nathan Chilambo anahitajika kwenda kuongeza nguvu kubwa zaidi kuliko hivi ambavyo kuliko kule alivyokuwa anatumika ndani ya Azam. Kwa hiyo hakuna maneno mengi ya kumzungumzia kwamba tuamini ni mchezaji mzuri, tuamini kwamba ni muda mwafaka kwake yeye kwenda kucheza Azam FC. Yes.
Dosa, ni wachezaji wazawa wawili wanatambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Tulizoea wanaanza kutambulishwa wageni, wazawa wanafuatia baadaye. Pengine hii ni tafsiri ya namna gani kwamba wazawa wameshaanza kukua na kuaminiwa kwenye vilabu vikubwa?
Huo ni mpango mkakati tu ambao kama klabu wamejiwekea, lakini kumtambulisha mzawa haimaanishi kwamba yeye ni bora zaidi, kumtambulisha mgeni haimaanishi kwamba yeye atakuwa ni bora zaidi kuliko mzawa, wala kumtambulisha mzawa haimaanishi kwamba yeye atakuwa ni bora kuliko huyo mgeni atakayekuja kutambulishwa. Kila mchezaji amesajiliwa kwa msaada wake, kwa nguvu zake, kwa ubora wake. Lakini kwangu mimi nitoe heshima kwa kuwapa nafasi zaidi wachezaji wa kizawa kwenda kuonekana hususan kwenye vyombo vya habari. Na hii pia itawapa chachu kwa wachezaji wa kizawa kwamba kuona ni namna gani uongozi wamewathamini, kuona ni namna gani wameonekana wana uwezo, wana tija, na hii pia inaweza ikawa boost wachezaji kuona kwamba madhali mimi nimepewa kipaumbele kuliko mgeni, yes, na huu ndo wakati yeye kama mchezaji kuonyesha ubora wake kuliko mgeni. Huu ni mkakati ambao Simba wamejiwekea na ninaamini kwa wachezaji wanaona ni heshima kwao waliopewa na viongozi wa Simba.
Tumeona namba zimekuwa kubwa sana Dosa. Ina maana kwamba kwa sasa hivi tukizungumza kwenye klabu ya Simba namba moja ina zaidi ya watu wawili. Hii bato unaitazama kwa namna gani? Na tuangalie kuelekea msimu ujao. Ligi itapendeza au ligi itachafuka kwa namna gani Dosa?
Ubora wa kikosi kipana unajengwa na namba moja kuwa na mchezaji zaidi ya mmoja, lakini pia kuwa na mchezaji ambaye kwenye nafasi moja viwango vyao havipishani kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ukimwangalia Shomari Kapombe, ukimwangalia kama Duchu akiwepo, ukimwangalia Nathan Chilambo, unaona kabisa ni katika wachezaji ambao wanakaribiana level, na hii ndio atakwenda kuwa boost kila mchezaji kujua majukumu yake ni nini ndani ya klabu, kujua ni nini uwajibikaji wake ndani ya klabu, na hii pia itasaidia mchezaji kuonyesha ubora wake ambao alikwenda kusajiliwa nao. Hii ni njia nzuri, na hii itakuwa ni msaada mkubwa kwa mchezaji kujitambua na mchezaji kuwa msaada zaidi kwenye timu yake ambayo amesajiliwa.
Dosa, ratiba imetoka.
Yes.
Lakini ratiba ilipotoka, mashabiki wa Young Africans wenzio wanaona Simba wamependelewa, mechi tatu wanacheza away, wao wanacheza nyumbani. Wanasema wamependelewa Simba Sport Club. Nataka nijue wewe una mtazamo kama wa ndugu zako au uko tofauti?
Ratiba imetoka na mimi nilivyoiona nimeona Simba anaanzia Lindi.
Simba na Yanga ndo anaanzia Lindi.
Yes, Yanga anaanzia Lindi dhidi ya Namungo, na nikaona Simba anaanzia away pia dhidi ya Geita.
Simba Kagera.
Kwa hiyo hapa pia kuna mezani sawa, lakini kama kuna mtu analalamika tuendelee kumheshimu kwa mawazo yake, lakini mimi naamini ukubwa wa Yanga na ubora wa Yanga unaweza ukacheza mechi sehemu yoyote. Yes, Yanga anaanza away, home home. Yes, sawa. Simba away mechi tatu mfululizo. Kwenye mtazamo kila mtu atasema lake, lakini Mtazamo wangu mimi, mimi nafikiri anaanzia nyumbani ndiye anayependelewa zaidi kuliko anaanzia away, kwa sababu ukianzia away, home Maana yake una fan base ya mashabiki wako wengi, maana yake rasilimali za miundombinu yote utazifanya wewe mwenyewe.
Mtazamo wako wewe sasa? Yes.
Kwa hiyo ukiniuliza kati ya mashabiki, kati ya Simba na Yanga nani amepata favor kwenye ufunguzi wa ligi kuu, mimi naweza nikasema Yanga amepata favor kwa sababu amepata favor ameanzia nyumbani, na Simba amenyimwa favor hiyo kwa sababu ameanzia away. Lakini kwa mkakati wa Yanga ni mkubwa, mkakati wa Simba ni mkubwa, na vile vile hawa wote wamesajili wachezaji waliokuwa bora. Mimi naamini ubora wa wachezaji ndio utakwenda kumaliza hizi nadharia za nani amepata favor na nani amenyongwa. Simba amesajili, Yanga amesajili. Bushiri, tukutane uwanjani ili tuhitimishe hilo.
Watu wanaamini ya kwamba ukianza ugenini ukashinda mechi zako zote, mwisho wa msimu ukamaliza nyumbani, kuna faida kubwa sana, na ndio maana mashabiki wa Young Africans wenzio wanalalamika hilo. Wewe aliona hilo, umeangalia tu upande mwingine Dossa.
Labda hawana kumbukumbu, lakini hata msimu uliomalizika Simba mechi zake tatu amemaliza away home. Yanga mechi moja amemaliza, mechi ya mwisho amemaliza akiwa away. Amecheza mchezo wake zile JKT kule. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema ni uoga tu wa mashabiki, lakini pia naweza nikasema ni uoga wa kumuhofia mpinzani. Lakini kwa namna Yanga ilivyosajili, sio timu kama kwa mashabiki wake kutoka dharani kwenda kusadiki kwamba Simba anapendelewa, kwamba ratiba inambeba. Mimi naamini Yanga amesajili vizuri, na mimi naamini kila eneo Yanga anaweza akapata matokeo, isipokuwa wachezaji wao wajibikaji ndani ya uwanja, isipokuwa wachezaji waonyeshe ubora wao na thamani yao waliopelekea mpaka kusajiliwa ndani ya Yanga.
Dossa, ligi inaenda kuanza rasmi, lakini tuzo hatujaziona kwa mara nyingine Dossa. Hii imekaaje?
Muda bado upo. Nafikiri TFF pamoja na bodi ya ligi huenda wakatupa muda maalum wa kwenda kutangaza ligi msimu nani, tamasha la tuzo ambalo linatarajiwa kufanyika msimu huu. Lakini kila kitu kinajulikana. Top scorer anajulikana, MVP anajulikana, beki bora anajulikana, kipa bora anajulikana na viungo bora pia anajulikana. Kwa hiyo Bushiri, hili ni swala tu la muda. Lakini nafikiri kila kitu TFF pamoja na bodi ya ligi watakwenda kuweka hadharani na kila mtu ataenjoy kuona mchezaji wake ameonekana kwenye ushindi huo.
MVP anajulikana.
Yes.
Beki bora anajulikana.
Yes.
Tunataka tuwajue, sisi hatuwajui.
Mimi kwangu mimi MVP ni Faisal Salum. Na kwangu mimi top scorer ni Mos.
Anajulikana
Yes. Na kwangu mimi beki bora ni Rushine Rock. Na kwangu mimi kipa bora nitampa, yes, tusubiri tuzo zitoke.
Mpe kipa bora basi.
Tusubiri tuzo zitoke kwa sababu kuna mambo mengine yena yakaleta ukakasi, lakini Yes.
Asubiri. Wengine mbona hujaleta ukakasi? Kwa nini kwenye kipa bora panakuwa na ukakasi? Taja kipa bora basi. Wanakutazama wanataka wajue vyote bwana. Kipa bora unampa nani?
Kwangu mimi tusubiri muda ufike, kwa sababu muda ndo hatima ya kila kitu.
Kwa nini wengine hawajasubiri muda ufike umewataja?
Nimewafanyia analyze, nimewafanyia tathmini, lakini kwenye eneo la goalkeeper nitakuja nalo wakati mwingine. Yes.
Nakusaidia kitu kimoja. Clean sheet anaongoza Djigui Diarra.
Yes.
Wa pili ni Kasal.
Yes.
Kipa bora kwa upande wako ni nani?
Kipa bora? Kipa bora mimi nitampa Djigui Diarra. Asante sana.
Gary Dossa dos Santos. Tumezungumza mengi sana ya kimichezo kutoka hapa 24/7 Media. Jina langu ni Shabani Bushiri. Nyuma ya kamera hapo ni Mawala Bakari.